Pendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jejeson Creative Studio, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi. Anza asubuhi yako kwa nguvu mpya kwa kuinua jina la Yesu juu ya maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa, maisha yanabadilika. Ni mimi Binti Josefati, nikusihi makinika nami hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Nam, ikiwa ni Julai 20, kondoo wa malisho yake. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Zaburi 23 mstari wa kwanza na wa pili. Tuombe. Asante Baba kwa upendo wako maishani mwetu. Asante kwa baraka zako asubuhi ya leo. Tunajikabidhi mikononi mwako. Tunapoenda kujifunza somo lako la siku ya leo, tunaomba utuongoze na yote tutakayojifunza yakapate kibali machoni pako. Ni kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Yesu mwalimu mkuu anapowasilisha masomo yake ya kujifunza kutoka katika kitabu kilicho wazi cha asili, anafungua jicho la uelewa wao ili kuonesha umakini ambao umetolewa kwenye vielelezo kwa kupatana na nafsi vilivyo navyo katika ulinganifu wa uumbaji. Ikiwa majani ya kondeni ambayo leo ni mazuri sana, yakiipendeza akili, na kesho kukatwa na kuchomwa moto, yanajaliwa sana na Mungu. Ni jinsi gani basi atamjali mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wake? Hatuwezi kukuza mawazo yaliyotiwa chumvi juu ya thamani ya nafsi ya mwanadamu na uangalifu ambao umetolewa na mbingu kwa mwanadamu. Na sasa anatoa ahadi yenye faraja: msiogope, enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vyema kuwapa ule ufalme. Bwana Yesu ndiye mchungaji mwema. Wafuasi wake ni kondoo wa malisho yake. Mchungaji daima anakuwa na mifugo yake na kuwalinda na kuwatunza mbali na mbwa mwitu, kuwatafuta kondoo waliopotea na kuwabeba ili kuwarudisha zizini, ili kuwaongoza katika malisho ya majani mabichi na kando ya maji ya uzima. Siwezi kupuuza wokovu mkubwa ambao umeletwa kwangu kwa gharama kubwa mno kwa Baba yangu wa mbinguni, ambaye aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sitamvunjia heshima mkombozi wangu kwa kuyadharau mateso yake, majaribu yake, kujishusha kwake, kafara yake, kifo chake, kwa sababu anatupenda sana. Alikubali mwenyewe kuwa mbeba dhambi wetu. Oh, upendo wa ajabu, upendo usioelezeka jinsi gani! Alikuwa mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Alikufa msalabani kana kwamba alikuwa mkosaji, ili kwamba mwanadamu ahesabiwe haki kwa ustahilifu wake. Ni kupitia kwa mpaji wa uzima kwamba nafsi inaweza kuishi milele zote, na anapaswa kuitunza kwa uangalifu mkubwa nafsi ambayo Yesu aliinunua kwa damu yake mwenyewe. Kristo ni mwenye uweza, aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile. Ikiwa thamani ya nafsi haijathaminiwa, ikiwa nyua zake za hekalu zimetiwa unajisi na wanunuzi na wauzaji, na kwa kuikabidhi katika utawala na ukaaji wa shetani katika mawazo au hisia, ningewasihi kwa dhati kabisa kwamba Msicheleweshe, bali njoni mbele za Mungu kwa maombi ya dhati bila kubahatisha hata dakika moja au kusitasita, na kusema, Ee Bwana, nimefungua nafsi yangu, nimetenda kana kwamba ningeweza kuiokoa nafsi yangu mwenyewe, kana kwamba ninaweza kutenda dhambi na kisha kubadilika pale ninapochagua kufanya hivyo. Lakini nimeona mamlaka inayonishikilia katika milki yake. Ni wewe pekee uwezaye kuniokoa, ili kwamba nafsi yangu isiangamizwe milele. Kamwe sitaendelea kuizuia mbali nawe. Sithubutu kamwe kuiweka amana kwenye mamlaka nyingine bali kwako. Ninaiweka miguuni pako. Ewe mwanakondoo wa Mungu, ioshe nafsi yangu katika damu ya mwanakondoo, ivishe kwa vazi lako la usafi na haki. Utasoma manuscript kurasa 73, 1893. Huu ni mwisho wa somo la Julai 20, kondoo wa malisho yake. Tuombe. Asante Baba kwa somo hili zuri, tunajikabidhi mikononi mwako. Baba, tunaomba masomo haya yakapate kibali machoni pako, yakatuongoze kutenda yaliyo mema mbele zako. Ni kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Kumbuka, Yesu akiinuliwa juu, maisha yanabadilika. Mungu akubariki.
Anakuja, anakuja, Yesu